Mwezi wa 8 2022, chama cha Tanzania Labour Party na kwa Watanzania kwa ujumla wao kilipata na mtikisiko mkubwa baada ya kusikia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party Taifa, Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, kilichotokea katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam. Marehemu mpendwa wetu Augustino Lyatonga Mrema alikuwa ni kiongozi mahiri kutokana na uchapaji kazi wake mzuri aliyouonyesha katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama kama mwenyekiti wa taifa wa TLP na sehemu mbalimbali akiwa serikalini na pia hata Chama cha Mapinduzi CCM. Hatuna uwezo wa kuzuia kifo chake, ila tunamuombea huko aliko Bwana, huko aliko. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Chama cha TLP kupitia kikao cha sekretari ya chama taifa kilichokutana leo tarehe 9 kimeelekeza shukurani zake nyingi za chama kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi walivyoshiriki kikamilifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho alipopumzishwa katika nyumba yake ya milele nyumbani Kiraracha, Moshi mkoani Kilimanjaro. Kipekee namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyosimamia serikali yake katika kulisimamia swala hili. Tunajua marehemu Mrema alikuwa mwenyekiti wa chama cha siasa cha upinzani TLP, lakini Rais Samia Suluhu Hassan hakujali hilo, bali aliangalia ubinadamu, utanzania wake na pia utendaji wake wa kazi uliotukuka. Ni wazi inaonyesha dhahiri utayari wa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, katika kusimamia amani, demokrasia na umoja wa Watanzania bila kujali dini, kabila, rangi wala chama cha siasa. Mungu akubariki Mama Samia. Tutakuwa wazembe wa fadhila kama tutasahau ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndani ya nchi, naye alipompigania marehemu kwa hali na mali ili kuhakikisha kama mlezi wa chama mteja wake anazikwa kwa heshima zote zilizomstahili. Tunasema asante sana msajili na ofisi yako kwa ujumla. Shukrani nyingine tunazielekeza kwa madaktari na manesi wa hospitali ya rufaa Muhimbili ambao wamejitahidi kwa nguvu zao zote tangu alipofika pale hospitali na kulazwa ICU na baadaye wodi ya kawaida. Nguvu zao zote walizielekeza kwake, lakini walimpenda sana, ila Mungu alimpenda zaidi. Hatimaye akafariki dunia tarehe 21 mwezi wa 8 2022. Hatuwezi kusahau Kanisa Katoliki kupitia parokia ya Salasala Dar es Salaam na parokia ya Makomu Kiraracha Moshi. Walishirikiana naye kwa maombi na pia walishirikiana naye kwa maombi mpaka wakashirikiana pia katika kumpumzisha katika nyumba yake ya milele Kiraracha Moshi. Na mwisho tunaitoa shukurani kwa familia yake ikiongozwa na Mama Dorin Kimbi, mke wake ambaye alihakikisha amemfia pale Muhimbili hospitalini. Mungu awabariki wale wote waliojituma kwenye ugonjwa na wa marehemu aliyekuwa mwenyekiti wetu kwa muda wote na kuugua mpaka kufariki dunia na mwisho mazikoni. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mpendwa wetu marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Mwisho, lililoamuliwa na Mungu binadamu hawezi kulizuia. Marehemu Mrema alikuwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party, na yapo mambo aliyostahili kuyafanya wakati wa uhai wake. Kwa kuwa shughuli za chama zinatakiwa kuendelea kwa manufaa ya chama na demokrasia ya nchi ya chama na nchi kwa jumla.
Leo tarehe 9 mwezi wa 9 katika ofisi ya makao makuu usalama imefanyika kikao cha sekretari ya chama ambacho kina uwezo huu wa kukaimisha nafasi hiyo kwa kuchagua katika makamu waliopo wawili wa Tanzania bara na wa Tanzania visiwani, mmoja wao akaimu nafasi ya uwenyekiti wa taifa. Wamekutana na kuwapigia kura makamu wawili, Dominata Rwechungura bara na Ali Haji Hamadi Mkadam visiwani. Na matokeo yake mmoja ambaye ni Hamadi Mkadam amechaguliwa kushika nafasi hiyo. Hivyo kuanzia wakati huu ninapoongea, atakayekuwa akifanya kazi za mwenyekiti wa TLP taifa kama mwenyekiti taifa Hamadi Mkadam atakuwa ni Hamadi Mkadam hadi utakapoitwa mkutano mkuu wa kuchagua mwenyekiti wa taifa ambaye hata kaimu tena. Kwa nafasi hii ataendelea kushika nafasi yake ya makamu mwenyekiti aliyoko nayo sasa hivi Zanzibar, lakini pia.